Yatisha. Dunia iliyopendeza sasa yatisha. Dunia iliyopendeza sana sasa inatisha.
Hapo mwanzo kabla ya dhambi, dunia ilikuwa yapendeza, kila kiumbe kilikuwa kina furaha. Miti ilikuwa yapendeza, maua mazuri yavutia, ndege walirukaruka angani wakiimba sifa, wanyama na wanadamu wakicheza kwa pamoja, kila kiumbe kilikuwa kina furaha. Hapo mwanzo kabla ya dhambi, dunia ilikuwa yapendeza, kila kiumbe kilikuwa kina furaha. Miti ilikuwa yapendeza, maua mazuri yavutia, ndege walirukaruka angani wakiimba sifa, wanyama na wanadamu wakicheza kwa pamoja, kila kiumbe kilikuwa kina furaha.
Lakini baada ya dhambi
Dunia ilibadilika,
na kuwa komba la mateso.
huzuni, vifo na vilio.
Lakini baada ya dhambi
Dunia ilibadilika,
na kuwa komba la mateso.
huzuni, vifo na vilio. Dhambi ilianza kubadilisha maisha ya mwanadamu, ikamtenganisha mwanadamu na aliye muumba wake, na kwa sababu ya dhambi hiyo mwanadamu akafa. Dhambi ilianza kubadilisha maisha ya mwanadamu, ikamtenganisha mwanadamu na aliye muumba wake, na kwa sababu ya dhambi hiyo mwanadamu akafa.
Ndipo akashuka shujaa
Toka mbinguni
akaimimina damu yake tuokolewe, damu yake yatakasa.
makosa yetu, ili mimi nawe ndugu tuokolewe.
Ndipo akashuka shujaa
Toka mbinguni
akaimimina damu yake tuokolewe, damu yake yatakasa.
makosa yetu, ili mimi nawe ndugu tuokolewe. Neema na neema tumepewa bure. Ni rehema na neema tumepewa bure. Pasipo damu ya Yesu tungepotea. Pasipo damu ya Yesu tungepotea. Ni upendo mkuu alotupenda Mungu. Ni upendo mkuu alotupenda Mungu. Upendo huo agape alotupenda Mungu, akamtoa mwanaye Yesu kwa ajili yetu. Upendo huo agape alotupenda Mungu, akamtoa mwanaye Yesu kwa ajili yetu. Ili tuitwe wana, wana wa Mungu, wana wa Mungu mtakatifu. Ili tuitwe wana, wana wa Mungu, wana wa Mungu mtakatifu. Ili sisi tusiostahili tupate itwa wana wa Mungu Baba.